Yesu, asante kwa ajili ya mwili wa huyu mama ambaye Bwana umempa neema nyingine tena ya kubeba uumbaji mpya ndani yake, ya kubeba generation ndani yake. E Bwana, neno lako linasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Mungu, ninakushukuru kwa sababu hata kama alikuwa na roho ya utasa uliiondoa na ukampa neema ya kubeba mtoto, e Bwana, na sasa ana mimba ambayo ninatamka hakutakuwa na chochote kitakachosababisha uharibifu wa hiyo mimba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka muda huu wa maandalizi, e Bwana, muda huu wa maandalizi, e Bwana, ya kumpokea mtoto wake, ninatamka hata umwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninatamka Bwana atakuwa na uzima kwenye mwili wake. Ninatamka hatakuwa na attitude yoyote, hatakuwa na tabia yoyote, hatakuwa na vitendo vyovyote ambavyo vitahatarisha ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Hatakuwa na mateso kwenye eneo lolote la mwili wake, iwe ni magonjwa yanayolipuka ghafla, iwe ni magonjwa kama morning sickness ambazo zitampa shida. Father, I speak healing. Ninasimama kinyume na any kind of bed rest ambayo shetani alikuwa ameikusudia ampe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka hatapata mateso kwenye kula, hatapata mateso kwenye kulala, hatapata mateso kwenye kutembea, hatapata mateso kwenye kukaa katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni smooth pregnancy in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, ninakushukuru kwa sababu hataharibika na kuwa kitu cha ajabu. Mwili hauta respond vibaya. Tunajua hormones zinabadilika, yes. Tunajua kuna mgeni, yes. But I speak to that body ya kwamba italea huyo mtoto kwa pace yake na mwili wa mama utabaki kwa pace yake katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila aina ya magonjwa nyemelezi yote ambayo huwa yanakuja kwa sababu ya mama ni mjamzito. Ninatamka ya kwamba hatapata challenge yoyote ambayo itaharibu muonekano wake, challenge yoyote ambayo itaharibu mwili wake, lakini Mungu atajistretch ule mwili sawa sawa na ambavyo mjamzito anatakiwa ajistretch kwa sababu mtoto yuko ndani yake. Atakaa sawa Bwana na kuendelea kujenga ufalme katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwamba Mungu utampa uwezo, utampa uwezo, utampa uwezo wa kumbeba mtoto mpaka mwisho wa safari katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia huyo mtoto asifike mpaka mwisho. Baba, akikutana na challenges, msaidie namna ya kuzi overcome. Akipata depression, msaidie namna ya ku overcome. Ikiwa ni stress ya aina yoyote, msaidie namna ya ku overcome. Chochote kitakachotokea, e Bwana, kisisababishe uhatarishaji wa maisha ya mtoto, kisisababishe mtoto asiweze ku hold on unto mama's womb mpaka akifika siku ya kujifungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mfalme wa Amani kwa sababu ninajua unafanya, kwa sababu ninajua unajibu. Yesu, asante kwa sababu sio tu tunakuja mbele zako tukikuomba kwa ajili ya maandalizi juu ya mwili wake, lakini Mungu ninakushukuru kwa ajili ya divine helpers. Asante kwa sababu Mungu utamuinulia watu, utamuinulia watu watakaomshika mkono kwenye kipindi kizima, sio tu cha maandalizi e Bwana, lakini kipindi chote atakapokuja kujifungua huyo mtoto. Nami e Mungu ninakushukuru kwa sababu ninajua utamleta mtu e Bwana. Ninatamka ya kwamba umlete mtu ambaye atakuwa anajua kitu ambacho ni sahihi kwenye maeneo yote anachotakiwa kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, sawa sawa na ambavyo Esther ulimpa Mordekai, ulimpa Esther Mordekai akiwa bado msichana, aliendelea kukaa akiwa tayari amekuwa mke wa mfalme, lakini aliendelea kukaa hata baada ya Esther kupoteza nafasi ya kwanza. Mungu, ninatamka ya kwamba you bring somebody, au utamuinulia watu ambao watasimama naye, ambao watamtetea, utamuinulia watu watakaomuelekeza hii ni A na hii ni B katika jina la Yesu Kristo. Lakini Baba, pia utampa divine helpers ambao watamsaidia mtoto akija, na hao divine helpers watakuwa ni baraka katika familia katika jina la Yesu Kristo. Sawa Bwana na yule mdada ambaye alimsaidia mfalme kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 3, e Bwana, yule ambaye alimuelezea mke wa mfalme ya kwamba mfalme ana uwezo wa kupona ugonjwa aliokuwa nao, alikuwa ni msaidizi e Bwana aliyefanyika kuwa baraka katika jina la Yesu. I call upon any helper that is needed wakuja kukaa na hao watoto katika jina la Yesu Kristo. Hata kama sio helper e Bwana, awe ni ndugu wa karibu, ninatamka kwamba utamuinulia huyo mtu e Bwana, utamuinulia huyo Mtu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakuja nikikuomba tena e Bwana ya kwamba umuinulie mtu atakayemshika mkono kwenye uchumi katika jina la Yesu. Tunajua mtoto akija anakuja na baraka, lakini anakuja na demands mpya, anakuja na vitu vingine ambavyo vinahitaji na matumizi ya pesa huwa yanakuwa yameongezeka. Baba, sana ambavyo wewe ulimuinulia nabii wako yule mama ambaye alimuhudumia kwa chakula na sio tu kwa chakula, mpaka akamjengea nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akamjengea na chumba. In the mighty name of Jesus, ninainua watu kwenye ulimwengu wa roho ambao atasimamia eneo lake la uchumi katika jina la Yesu Kristo. Na hata kama Mungu umembariki na uchumi wake umekaa sawa, ninatamka kwamba utamuinulia watu watakaomsaidia kujua namna ya kuchannel hela zake, watakaomsaidia ajue namna ya nini kinatumika kwa muda gani, watakaomsaidia ajue necessity. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo utamsaidia atumie kwenye matumizi yawe ni sawa na kwenye manunuzi yawe ni sawa katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ambaye ulimpa Dorcas pesa na ukamsaidia ajue namna ya kuitumia, e Bwana, wewe Mungu uliyempa Kornelio pesa na akawapa watu sadaka nyingi, na Dorcas akageuka kuwa taa kwenye taa, akageuka kuwa paa kwenye jengo la kwenye maisha ya wajane, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninatamka mfalme wa amani ya kwamba huyu mtoto wako hata kama kuna pesa ambayo umempatia mfalme wa amani, ya kwamba atageuka kuwa paa, na kwa sababu hiyo hata kipindi anachohitaji kulea watoto wake, e Mungu, utampa wisdom, utampa wisdom. Lakini Yesu, ninakushukuru kwa ajili hata mtu mwingine utakayemuinua ambaye atamtia moyo na kumbebea mzigo wake. Kuna times ambazo ataingiwa labda na wasiwasi, kuna times ambazo kwa sababu hajui mtoto amebeba nini, ataingiwa na udhaifu, ataingiwa na kuchoka, ataingiwa na kukata tamaa. Baba, ninainua mtu ambaye atakuwa ni burden bearer, kama ambavyo Mungu Naomi alipokata tamaa akamwambia Ruthi ya kwamba unataka kwenda na mimi, siwezi kukupa kijana mwingine, lakini Ruthi akamwambia Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Riama shende kebra hata rekosindi kibade riashete kapataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninatamka e Bwana ya kwamba utamuinulia mtu wa staili hiyo, atakayemtia moyo, atakayemfundisha neno lako, atakayemsimamia, atakayemwambia hii inawezekana, atakayemwambia hapo unavuka salama, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakuja nikiomba unction ambayo itakaa juu yake na itavuta kila anayehitajika kwenda kwenye maisha yake, hata kama mimi sijamtaja, lakini yeye ana uhitaji na mtu aina fulani. Mungu ukamuinulie kwa sababu ya haya maombi uliotupa neema ya kuomba, e Bwana, ukamuinulie huyo mtu. Lakini Yesu, ninakushukuru maana baada ya maandalizi, e Bwana, ninajua kuna siku ambayo ataingia leba, na ninajua kuna siku ambayo mtoto atatakiwa azaliwe na aje kwenye hii dunia. Wewe ulisema kwenye neno lako na ulizodoa mauti, e Bwana, ukasema ewe mauti, kuwapi kushinda kwako? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninatamka ya kwamba atakuwa na wepesi. O Maria Mashenda Zekoropo Shantakabade, atakuwa na wepesi kwenye viungo vyake atakapofika muda wake wa kujifungua huyo mtoto. There shall not be a labor that is excessive with excessive pain. Ninaweka damu ya Yesu kwenye chumba atakachoingia. Ninaweka damu ya Yesu kwenye via vyake vya uzazi. Nikitamka rehema itakuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Atakuwa dilated mapema na hata kaa leba muda mrefu. Haitakuwa ni memory itakayomuumiza. Hakutakuwa na jambo la kutisha litakalomuumiza. Kila atakaposikiliza e Bwana hii clip, ajue ya kwamba hicho ndio ulichokikusudia kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Riama Shanda, ninatamka kwamba njia itafunguka haraka na mtoto atatoka haraka. Njia itafunguka haraka na mtoto atatoka haraka. Na ikitokea e Bwana kuna emergency yoyote kwamba shetani kuna kitu amepandikiza na wewe ukaamuru apelekwe kwenye Caesar, in the mighty name of Jesus, ninatamka kwamba utaenda pamoja naye, utaenda pamoja naye, utaenda pamoja naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, kama wewe uliweka Shifra na Pua kwa ajili ya kuwasaidia wana wa Israeli watakapozaa watoto wao, nami ninatamka Bwana kwenye eneo atakalokuwa ameenda kwa ajili ya kujifungulia awepo Shifra na Pua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka hakuna agent wa shetani yoyote.
Yoyote, iwe amepangwa kwenye shifti, iwe hayuko kwenye shifti, that day he or she will never appear in the mighty name of Jesus. Na ikitokea yumo humo ndani, hata mgusa huyo mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hata pandikiza chochote kwa huyo mtoto, hata leta shida yoyote kwa huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kifo. Wewe mauti unanisikia, hauna nafasi kwenye mwili wake, hauna nafasi kwenye mtoto wake, hauna nafasi ya kumwambia achague yeye anabaki mtoto anaenda, au mtoto anabaki yeye anaenda. Hakutakuwa na choice. Mama na mtoto wote watatoka salama kinyume na kifo. Watatoka mtoto akiwa mzima, hata kunywa maji machafu, hatapata homa ya ghafla, atatoka atalia kama procedure na system zinavyosema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo nguvu za giza, wewe mauti uliyemuua Rachel mke wa Yakobo akiwa anajifungua mtoto wake Benjamini, ninatamka ya kwamba hautamuua huyu mama wala mtoto wake ambaye anasubiriwa kwa ajili ya kumake a difference kwenye haya maisha, katika jina la Yesu Kristo. Hali yoyote ya hofu, kifo chochote ambacho waga unakisababisha kinatokea, ninatamka kwamba hakitatokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatakasa mikono ya wale wote wanaompokea mtoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wale manesi wote na madaktari wote ambao wanampokea mtoto mara tu anapotoka kuzaliwa, ninatakasa mikono yao kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninatakasa mikono ya ndugu wote ambao watampokea mtoto baada ya manesi kwa damu ya mwana kondoo. Ninatakasa hata mikono ya mama mwenyewe kwa damu ya mwana kondoo, nikitamka ya kwamba hakutakuwa na laana, hakutakuwa na maneno, hakutakuwa na matendo, hakutakuwa na viashiria vyovyote, hakutakuwa na hirizi zozote ambazo mtoto atavalishwa pindi tu atakapokuwa amezaliwa. Ninatakasa mikono yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, na mtoto atakapozaliwa, ninakataa kukaa hospitalini muda mrefu. Ninatamka ya kwamba watapita kwenye check up mara ya kwanza na mtoto atakuwa mzima kabisa akiwa ametimia viungo, na mama atakuwa mzima kabisa akiwa ametimia viungo vyake vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka leo hii, ninatamka leo hii uzima tangu mimba ilipotungwa, uzima kipindi cha miezi 9 ya ujauzito, na uzima mtoto atakapozaliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka hakutakuwa na mauti katika mchakato mzima. Ninatamka atatoka leba akiwa mzima kabisa. Ninatamka chochote shetani alichokipanga, hata iwe ni kwenye kitanda cha hospitali, hakitafanya kazi. Ninatamka ya kwamba chumba atakacholala usiku wa kwanza kimewekwa wakfu. Ninatamka ya kwamba kitovu kimewekwa wakfu. Ninatamka ya kwamba ufahamu wa mtoto na mwili wa mama na kila kitu kinachohusiana na wao kimewekwa wakfu. Mtoto anayeingia kwenye hii dunia siku hii ambayo mama amejifungua itaweka alama kwenye maisha, alama ya kwamba kuna mtu mwingine aliyezaliwa kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru Mfalme, tukisema sifa, heshima na utukufu kwenye hili zote ni zako. Amen.